Ebana, msanii Linex Sunday Mjeda, The Voice of Africa, ameshare comment yake kuhusiana na kile ambacho amekisema Godbless Lema kwamba bodaboda sio kazi, ni laana, umaskini, pia inasababisha vifo vingi sana kwa vijana au kwa watu ambao wanafanya kazi hizo. Ikumbuke tu Linex Sunday Mjeda miaka 10 iliyopita katika YouTube channel yake alipandisha video ya ngoma yake ya bodaboda akiwa amemshirikisha Sumali, na ngoma hiyo ilikuwa inazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kazi yake ya bodaboda, jinsi anavyoipenda na inamlisha, inampa maisha na kumuendeleza katika maisha zake za kila siku, na ikafika hatua mpaka bodaboda ndio imemfanya aweze kupata mke kutokana na hiyo kazi ambayo anaifanya. So kwenye line tupo na Linex, anaizungumzaje hii kauli ambayo ameitoa Godbless Lema baada ya kushuka nchini Tanzania? Mimi nimekusoma The Voice of Africa, but miaka 10 iliyopita katika YouTube channel yako Linex ulipandisha video ukiwa na Sumali inasema bodaboda, ngoma fulani vya bodaboda ambayo unazungumzia maisha ya bodaboda, umepata mke nini, ndio kazi yako unaitegemea na kuweka mjini, si ndio eh?
Yeah.
Ya sasa hivi aliyekuwa mbunge Godbless Lema amekuja ameibuka kusema bodaboda moja kati ya kazi ambayo kama ya laana inasababisha vifo na vitu kama hivyo. Nitaka nisikie comment yako ukiwa na yeye pia umeimba ngoma kuhusiana na bodaboda, unahamasisha watu hiyo kazi waipende, na comment ambayo ametoa
Nani kasema bodaboda sio nini? Ni kazi ya nini?
ni kazi ya laana Godbless Lema.
Nani huyo? Anajua kundi kubwa ambalo analijua kundi kubwa ambalo bodaboda imeliajiri au aliongea bila kufanya nini research.
Kwa
Bodaboda imewatoa vijana wengi sana kwenye kufanya vitu vibaya kwenye jamii. Kwa hiyo ukisema bodaboda haifai kuwa ajira, sijui labda mtazamo wake alikuwa na yeye, kwa sababu ni kiongozi, labda alikuwa mtazamo wake alikuwa anaona nini ambacho bodaboda inabidi wafanye mbele kwa maono yake. Lakini kwa mimi binafsi nataka kusema niliweza kupata idea ya kuimba wimbo wa bodaboda kwa sababu niligundua kwamba nina vijana au nina watu wengi ambao wamenizunguka na wajua mimi mwenyewe kabisa, walikuwa ni watu ambao ni watu ambao wanafanya vitu vya ajabu kwenye jamii zao, lakini kwa sababu ya bodaboda wakatoka huko na wakaanza maisha mapya na wakawa ni watu wa kwa. Sijajua maono yake au mtazamo wake, anataka watu wanaofanya kazi ya bodaboda wafanye kazi kwa mtazamo wake yeye kama kiongozi. Sijajua alikuwa na maono gani, lakini mimi nataka kusema kwamba nazungumza mimi binafsi bila kumpinga mtu. Namzungumzia bodaboda mimi ambaye namjua mimi, ambaye alikuwa mtaani anafanya vitu vibaya, ameshaenda jela akatoka, akaenda akatoka, miaka miwili fulani anafungwa miwili mitatu anatoka, lakini toka nimemuona ameanza kuendesha bodaboda, je, kusikia tena ameenda jela kwa matukio ya iba akafanya nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kwa mtazamo wangu mimi, bodaboda imeajiri kundi kubwa sana la vijana ambao wengi wao, kuna baadhi yao walikuwa vijana wa ovyo mtaani, lakini wametoka kwenye ule uovyo, wamekuwa ni watu safi na waadilifu na wanaishi vizuri na jamii zao. Kwa hiyo kusema sio ajira kwa mtazamo wangu au ni kazi ambayo haistahili kufanywa na watu, kwa mtazamo wangu ambaye sikusoma, sio kweli. Sikuwa namzungumzia mheshimiwa hapo, sikuwa namzungumzia blaza hapo, mimi nilikuwa nazungumzia watu wa bodaboda. Siwezi kupingana na blaza kwa sababu sijui maono yake, siwezi kupingana naye mkubwa. Mimi nilikuwa nawaambia bodaboda na wajua mimi ambao